Kidogo tu, mawili matatu. Ndugu, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bin Saidi Mwanza, lakini nyumbani kwetu wananiita Mwanza.
Lakini kwa nini wanakuita Mwanza?
Hili ni jina la ukoo ama la kifamilia, na ni jina la tuseme ni kilima ambacho kinapatikana kule kwetu kwa asili ambacho huwa kinaitwa Mwanjalulu.
Okay.
Ya, kwa hiyo kulikuwa na maajabu ambayo yalifanyikaga kwenye familia na ndo sababu ya mimi kupangwa hivyo. Lakini kulikuwa na baba yangu mkubwa ambaye alikuwa anaitwa hilo jina. Baba yangu naye akatamani anipange hilo hilo jina ya.
Sawa. Mimi nafikiri nina swali kidogo kidogo tu, sio kwamba ni swali ngumu sana, na mara nyingi hii TV tumeisikia muda mrefu sana, lakini tunataka tujue ni nani mwanzilishi wa TV hii ya BNK TV.
Ndio. BIN K TV ilianzishwa na mimi ama na watu wawili, lakini wazo ilikujaga kwangu, nikamhusisha rafiki yangu alikuwa anaishi, tulikuwa tunaishi naye Las Vegas, lakini sisi tukabahatika tukahama hapa Sioux Falls, South Dakota. Lakini tulikuwa tu marafiki wa karibu sana, tulikuwa tukiongea hata kama tulikuwa mbali. Sasa nilikuwa na shauku zamani, nilikuwa nafanya nikimuona mtu anaongea sana natamani kumwekea mikono yangu kwa microphone. Kwa hiyo baadaye nikamuona mjomba wetu fulani ambaye ni mjomba wake rafiki yangu, anaanzisha pia TV ya kwake ambayo ilikuwa inaitwa No Parking TV. Kwa nikasema kwamba kumbe na mimi sinaweza nikafanya hivyo tu. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu ya kumkomoa ama ya kutaka kusema kwamba mashindishano, maana yeye amefanya ama ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitamani. Rafiki yangu naye akasema ni wazo nzuri, ngoja tu tufanye logo. Yeye ndo alicreate hiyo logo. Nikamwambia kwa maana wewe unaitwa Kiza, na mimi naitwa Bin Saidi Mwanza. Kwa naweza tukaweka tu ile bin, ukaweka ile K ina maana ya Kiza. Tuka create hivyo, mimi nikanunua microphone na kamera, nikaenda kuizindua ama tukaizindua Vegas. Ndo kilikuwa kipindi changu cha kwanza kufanya kumhoji mtu, ilikuwa ni Vegas. Tena nikarudi hapa nikamwachia baadhi ya vifaa yeye, na mimi nikakuja na vifaa huku ili kuendelea kuwa na pande mbili. Lakini baadaye mwenzangu alikuja kushindwa, lakini mimi kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho mimi nakipenda na mimi nikaendelea. Kwa hiyo naweza nikasema mimi ndo nilikuwa na wazo na mimi ndo nilikuwa mbeba maono. Kwa hiyo nikaendelea kwamba siwezi nikashindwa kwa maana nishapoteza hela hapa, na nikaendelea mpaka hivi. Kwa hiyo nilianza 2019 mpaka sasa.
Sawa, asante sana kwa machache ambayo umenieleza. Ina maana unatuambia kwamba
BIN K TV.
BIN K TV ina maana ya majina mawili, kwamba ni ya watu wawili wale ambao walianzisha.
Walianzisha.
Okay, asante sana. Sasa yule mwenzako ameacha, kwa nini mpaka sasa hivi haujatoa jina lake?
Niliona kwamba siwezi nikatoa jina la K kwa sababu pia jina la babangu ni Kabute. Nikaona kwamba haina maana ya kutoa ile K kwa sababu ile jina inaweza pia ikawa pia jina la baba yangu. Kwa hiyo Bin Kabute TV hakuna shida.
Lakini haijamaanisha hivyo. Okay.
Imeshamaanisha, maana mimi si ndo ndo mbeba maono na mimi ndo nilikuwa ni mwanzilishi pia.
Ndio.
Yeah.
Lakini katika maono yako ni kitu gani ambacho zaidi uliwaza kwa kuleta mabadiliko ndani ya community?
Mabadiliko ilikuwa kwamba unajua tulikuwa na wanamuziki wengi kwenye community yetu. Kwanza muziki ndo ulianzaga tokea hivi vyote havijaanza. Muziki ndo ulianzaga. Mimi mwenyewe nilikuwa naimba zamani huko. Lakini baadaye nikaona kwamba kwa nini sote tukue tunaimba, sasa ambaye atampromote yule ambaye anaimba ni nani? Kwa hiyo mimi nikaona kwamba ngoja tuanze na TV, alafu hao wa kuimba wapromotiwe na sisi ambao tunamiliki vyombo vya habari. Ni kitu ambacho niliona kwamba kinaweza kusaidia kueneza habari za community zetu na kuonesha vitu ambavyo sisi tuna uwezo navyo kama vipaji vyetu, habari ambazo tunaweza tukazipata toka nje ya nchi ambapo tumetokea na pia hapa. Lakini kwa sababu hatujakuwa na uwezo wa kusema kwamba tunaweza tukapata habari kutoka serikalini na kuzileta ili kuzigeuza kwenye Kiswahili, watu wajue kwamba serikali imesema hivi, na watu ambao wanaongea Kiswahili kama mama zetu waweze kuelewa kwamba serikali iliongea kitu fulani. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nasisitiza sana kwa vijana ambao wameenda shule ama wana bahati ya kwenda shule kwamba wasifikirie tu kufuata fani za kuwa nurse ama kuwa doctor ama kuwa, wafikirie pia hizi ngazi pia za utangazaji pia, kwa maana hizi zinampa urahisi sana wa kumiliki kitu chake binafsi. Ndo kitu ndo ilikuwa nani yangu, ndo ilikuwa passion yangu kwamba nifanye kitu ambacho kitaweza kuja kubadilisha mwenendo wa community zetu, ama kusaidia vile unajua community zetu zinakuwa zina create group, alafu wanatuma voice labda ya dakika 5 ama dakika 10, mtu tu asikilize hiyo voice. Lakini wakitoa kwamba habari wampatie mtu ambaye anamiliki TV online aitangaze, inakuwa imewafikia kwa urahisi. Kama wanatazama ile TV itakuwa imewafikia kirahisi. Ndo mabadiliko ambayo nilikuwa natamani iwepo, na nafikiri watu watakuja kutambua kwamba kumbe tuna vyombo vyetu ambavyo vinaweza kutusaidia pia kufikisha habari hata Kongo kwa urahisi pia.
Sawa, asante sana. Sasa unaweza ukatuambia ni changamoto gani umepata wakati umeanzisha TV hii na mpaka kwa sasa, ni changamoto zipi ambazo zinaendelea au ambazo umezipata mpaka ufikie hapa ulipo?
Changamoto zipo nyingi. Kwanza kipindi nimeanza nilikuwa sijui kuedit, kwanza interview ambayo naenda kuifanya nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa namtumia mdogo wangu ama ule rafiki yangu aedit alafu aitume, unaona. Sasa mdogo wangu akikataa pia kwamba anatamani hata nimlipe hela, unaona. Sasa na pia itakuwa ni kwa muda wake, sio kwa muda wangu. Maana mimi natamani kitu changu kiende kwa haraka, yeye atamani kufanya kwa haraka. Sasa kile kilinipa nafasi ya kusema kwamba natakiwa nijue kuedit pia ili nitume kwa wakati wangu. Changamoto ni nyingi pia. Unajua unapoanzisha kitu ambacho hata familia yako haikuwaga kukifikiria, hata familia yako haikuwaga kujua umuhimu wa kitu ambacho unakifanya, unajikuta kwamba utaambiwa unaharibu hela, unaona. Lakini kwamba ukijua kwamba nakifanya hili kwa baadaye nitapata manufaa kwenye hiki kitu. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi kwa upande wa familia kwamba unafanya vitu ambavyo havitakusaidia, unaona.
Faida, yeah.
Pia kuonekana kwamba utaweza, unaona. Watu wengi waishapimwa, waishashindwa. Kwa hiyo ni changamoto nyingi ambazo huwa tunakutana nazo, lakini kama unapenda kitu nahisi hauwezi ukababaika na changamoto yoyote ile.
Safi sana bana.
Sasa tangu pale umeanza na hivi unaona utofauti gani?
Utofauti upo kabisa, maana mimi nasema na sitoweza kuficha kwa sababu ya nini? Ninataka nisaidie watu wajue kwamba ukikazana na kitu ambacho unakipenda kinaweza kikakuletea manufaa ama kinaweza kubadilisha pia maisha yako ama muonekano wako pia, na kuheshimika, na pia unapoenda sehemu unaweza ukaambiwa, "Ah, mimi nakuonaga kwenye TV," unaona. Kwa hiyo mabadiliko yako mengi sana. Nilitoka ku zero mpaka kuingia kulipwa hata $1 ambayo sikuwaga naitegemea kuilipwa, kwamba nilipoteza nikahisi kwamba sitapata, lakini kwa sasa naweza nikasema Mungu ni mkuu, naweza nikapata hata $100 kwa mwezi, $300 kwa mwezi, $200 na zaidi kwa mwezi. Kwa hiyo manufaa yapo pia.
Nafikiri ni mambo mengi ambayo umeyaongea tena mazuri yanayotia moyo, hususan kwa vijana, ni kwamba wawe na mitazamo mingine, wasikanganie tu jambo lile lile.
Ndio. Yeah.
Sasa unaweza ukaambiaje watu ambao wanatutazama sasa hivi kulingana na TV yako?
TV inawezekana ni ya kwangu na iwezekani sio ya kwangu, kwa sababu TV inahabarisha, inasambaza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba tusapotiane, tusifikiri kwamba mimi ndo nitapata tu. Naweza nikapata ili nisaidie watu wengine. Angalia leo tumewasaidia vijana wangapi kule kwetu Afrika ama kambini ambapo tuliishi. Sasa hivi tuna ngazi pale kambini Nyarugusu. Kuna watu ambao wanahabarisha pale. Tuna watu Dar es Salaam. Kwa hiyo hao wote tunawashika mikono kwamba wasiwe tu mtaani, wakose kazi. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa vijana kazi kwamba kile ambacho tunakipata tushare na vijana wenzetu. Ndio kitu ambacho mimi huwa nakiwaza kwamba watu wasapoti ili tuwasapoti watu wengine, kwa sababu sitakuwa natoa hela yangu ya mfukoni kama TV yangu waingizi pesa, nita give up, sitoweza kusaidia watu wengine. Lakini TV ikiwa naingiza pesa na inaingiza pesa kulingana na viewers, kwa watu wao tunatazama video bila kuskip, nikimaanisha kutambusha tambusha zile hapa sipapendi kusikia, hapa sipapendi kusikia. Kwa pia na zile commercial, publicity pia zile ndo pesa ambazo huwa zinasabilika. Sawa, naweza nikasikia mtu ana skip publicity kwa sababu kuna publicity za dakika 3, dakika 4, unajikuta mtu ana, lakini zile za sekunde mnaweza tu mkaziacha na zikatuingizia kipato. Lengo langu ni kuwashika vijana wenzangu mikono, na ndo kwa maana huwa najitahidi sana ili nisi give up, kwa maana niki give up watu wengine watakosa chakula ya.
Kosa kazi, eh? Watakosa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi una wafanyakazi wangapi?
Kwa sasa hivi nina wafanyakazi zaidi ya watano hivi. Yeah.
Kongo kuna branch yako?
Ndo mafikirio yangu sasa ya Kongo, na tuko kwenye mazungumzo na watu wa Kongo ili na vitu vingine, kuanza sasa kuandaa vifaa pia, sababu hauwezi tu ukazungumza na hakuna kifaa. Inatakiwa tununue vifaa ili tuwatumie kule watu waanze kuona pia mambo ya Kongo.
Kwa hiyo unaweza ukaambiaje wa ndugu zako, vijana wenzako, marafiki zako ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza ukawaambiaje njia ambayo wanaweza wakatumia tofauti na ile kuangalia, wanaweza wakatumia njia gani nyingine ya kukusaidia?
Mi nahisi kitu cha muhimu ni kwamba kushare kwa marafiki zao, na pia kuna zile donation ambazo mtu anaweza katoa hata $5, $10, ile inaweza kutusaidia pia kununua hata vifaa ama kuwasaidia. Mi huwa nasaidia sana mayatima na wajane na wasiojiweza. Cause kuna watu ambao wanajitolea, wanatuma hela yao hapa, tunaituma pia Afrika kule, makambini kule watu wana. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuangalia, kushare na kutufollow kwenye mitandao yetu, ndo kitu cha muhimu tu. Nikisema mtu akutolee hela hapo itakuwa ni vigumu, lakini kuangalia video ndo kitu cha maana. Yeah.
Asante sana. Ngoja niulize kaswali tu kama ka kuchokoza chokoza hivi. Hivi hapa Sufose kuna vijana ambao wanakusupport kabisa?
Naweza nikasema wapo, lakini labda wajioneshi, lakini wapo wengi. Mi na rafiki yangu wa kike Mami, ule ni rafiki yangu ambao huwa ananisapoti sana. Kwa hiyo ule ndo anajioneshaga. Kwa hiyo mimi ndo naweza nikasema Mami ni mtu wa kwanza huwa anasapoti sana BIN K TV. Yeah.
Asante sana. Kwa sababu wanajionyesha au?
Ni kwa sababu anajionesha pia. Mtu ambaye ana mapenzi ni lazima ajioneshe. Na mtu ambaye hana mapenzi labda anaweza akaiangalia kwenye chumbani kwake, mimi sijui. Akiwa anaangalia hata ajishuti kwenye nani, mimi nitamposti kwenye status yangu ama kwenye Instagram yangu, huyo mtu ana nani, ana support BIN K TV. Sasa kama unaangalia na hujanitumia, mimi sijui kama sawa, naweza nikajua audience ambao wanatuangalia wanapatikana US, wanapatikana Kenya, Congo, Tanzania. Ni audience ambao tunawaona, lakini sijui ambao niko karibu nao kama vijana ambao tunaishi nao. Lakini kama hajanitumia ina maana sijui kama wananisupport.
Sawa.
Yeah.
Sasa mimi
Pia na wewe pia huo unanisupport.
ulikuwa umenisahau.
Nilikuwa nimekusahau pia.
Sasa kuna vijana ambao labda wajui, unaweza ukawa unawalaumu. Mi nafikiri sijui kama unaweza ukawa na mbinu gani ya kusaidia hao vijana ili waweze kujua namna gani wanaweza wakakusaidia. Unaweza ukafanyaje hapo?
Nahisi kuna vitu ambavyo niko nakuja navyo ama ni vitu ambavyo navifikiriaga kwa sababu ya vijana wetu. Unajua vijana kwenye Biblia wanasema ndo wenye nguvu. Kwa hiyo kama kijana ni mwenye nguvu, anatakiwa kwamba ajue kwamba kuna mtu ambaye ana kitu fulani na labda anafikiriaga kufanya kile kitu, lakini anashindwa atakuja aje kwa ule mtu. Hivyo ndo vitu ambavyo labda nafikiriaga kwamba si vijana wanashindwa kwamba labda ule mtu anakuwaga anajisikia sana, ule mtu anakuwaga hapendi kujionesha kwa watu, labda ndo watu labda wanafikiriaga. Lakini mi huwa napenda sana vijana waje tufanye kazi, kwa sababu hii kazi inaomba vijana, na vijana wakijitokeza wengi hata tutaweka ile passion kwa watoto wetu ambao wamezaliwa hapa. Pia watajua kwamba kumbe na mimi naweza nikasimama kwenye TV nikaongea ama nikamhoji mtu. Ndo kitu ambacho mimi natamani nijue kwamba mtoto anaanza kutuiga sisi ili anaenda kusomea kwa sababu alikuwaga anamuona, sio eti alikuwa anamuona mtu maarufu kwenye TV fulani. Atuone sisi ambao tumetoka kwenye nchi zao tunaanza kufanya vitu vyetu wenyewe, naye akuwe na ile shauku ya kwamba nitaenda kusoma hili nikuwe maarufu zaidi.
ama ni kuwa na skills nyingi. Unajua ukisoma unakuwa na skills nyingi zaidi, na sio kwamba unaweza kuwa na kipaji lakini ukashindwa kuwa na skills, na unaweza ukapata skills pale ambapo unaangalia sana kile kitu ambacho unakipenda, ndo skills zinakujaga. Lakini ukienda kusoma unakuwa na skills nyingi zaidi na kipaji ndo kinakuwa tu kinaongezea pale.
Hivi ushawahi kupata mawazo ya kuongea na hizi TV kubwa ambazo tuko nazo hapa kama Caroland, sijui ile nyingine? Ushawahi kupata wazo ya kwenda kuongea nao na mkabadilishana mawazo?
Nahisi hilo ni jambo jipya sana ambalo umekuja nalo na nashukuru sana kwa wazo kama hilo. Sijawahi kufikiria na labda nifikirie hicho ambacho umeniambia. Lakini kwa kitu kingine ambacho nakujaga kukiangalia pia. Unajua wale ni watu ambao wameshaendelea. Sa unakuja kujikuta kuanza kukusikiliza wewe inaomba vitu vingi ama process kubwa sana ili wakusikilize kile ambacho uko nacho. Lakini na ndio maana inaomba kwamba tukuwe na vijana wengi ambao kwanza watakuwa wanafanya na sisi kazi, kwa sababu wakiona kwamba kumbe ana grupu kubwa, pia anaweza hata akaendesha hata kipindi kwenye grupu fulani, unaona. Ndo fikira ambazo labda tunaweza tukawa nazo, kwa sababu kitu kinaanzaga kidogo, baadaye kinakuja kikubwa. Na hilo wazo ni wazo nzuri, lakini naomba kwamba uanze sasa, chimbuko litaanzia wapi?
Sawa, mimi nafikiri ngoja nikusaidie mawazo kidogo.
Yeah.
Kama ninavyofikiria ni kwamba 60% ya wakimbizi ambao wako hapa hawaongei Kiingereza, na kama wanaongea si kwamba wanakielewa kivile sana, ni ile tu ya kukatakata ya kazini.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kama unavyojua sisi ni wa Swahili speakers.
Yeah. Yep.
Unaonaje kama watu wangefanya kutengeneza tume fulani ya kwenda kuonana na wale wakuu wa immigration, kwa sababu wale watu wanataka sisi tuchangamke, tujaribu kujichanganya nao, licha kwamba hatuwezi tukaiga tabia zao moja kwa moja, lakini wanataka hayo, na hawa ndugu zetu wanataka mtu yule anaongea. Mimi nafikiri labda tungechukua kama tume fulani ya kwenda kuonana na wale watu wa immigration, tukawaambie mawazo yetu kuhusu watu wengi wanataka kujua news, kupata news, lakini hawajui Kiingereza, na tumeshakuwa watu wengi ambao wanaongea Kiswahili hapa. Kwa nini hatuwezi tukaenda kule na tukawaambia na sisi tuko na TV yetu ambayo inaongea Kiswahili, au vipi wanaweza wakatuchukulia mtu ambaye anaongea Kiswahili ili awe anasaidia community katika habari za kijiji chetu au za kimataifa?
Ni kweli ya. Wazo nzuri sana na nahisi kama linaweza likafanyika, linaweza likawa ni jambo nzuri sana na linaweza likasaidia community. Unajua community zetu zinaomba watu ambao wanafikiria zaidi. Lakini mimi huwa nasemaga sana, mtanisamea sana kwa kusema hii lugha. Mi huwa nasema kwamba community zetu zingekuwa zinafikiria kutoka kwenye ule ufukara na kuingia kwenye uwerevu, ingekuwa ni vizuri sana. Lakini tuna base sana kwenye culture zetu sana, na ni vizuri kubase kwenye culture zetu, lakini tunapaswa tuwe na plani hizi, plani A na plani B. Plani A ni shule ama kufanya kazi kwenye company za watu, na plani B ni kujifanyia kazi binafsi ama kusomea fani ili kuja kufanya kazi binafsi. Unaona? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo viwili huwa napendaga watu waishi navyo. Lakini tunakaliaga hii plani A sana, tunashindwa kuwa na plani B, na ndo kitu ambacho huwa kinatufelisha sana. Na utajikuta watu wengi ambao wanafanikisha huwa wanafikiria plani A na plani B, ndo wanakujaga kufanikisha.
Sawa. Swali ya mwisho kabisa ya haraka haraka ni kwamba if unafanya kazi sehemu nyingine au ni hii ni full time?
Mi najituma sana, nafanya kazi Smithfield, nafanya kazi Uber, nafanya kazi Spark Driving, nafanya delivery ya DoorDash. Kwa mi niko nafanya kazi sehemu zote, yeah.
Sawa, nafikiri wewe ni baba wa familia, kwa hiyo ni lazima ufanye kazi. Hiyo ndio jukumu lako.
Ni kweli, yeah.
Niseme tu nimeshukuru sana kwa muda huu ambao tumehojiana mawili ya matatu kwa ajili ya TV. Niseme tu ujipe moyo kwa sababu kitu kinaanza polepole lakini kinaenda kinapanda.
Kweli, yeah.
Lakini kabisa nimalizie tu niulize kwamba unazo document zinazokuruhusu kufanya kazi hii?
Document, labda niseme kwamba unajua YouTube, si tunategemea sana mambo ya YouTube, maana sio kwamba tunategemea hili tu. Labda niseme hivi, kwa create YouTube ili kuanza kulipwa unatakiwa uwe na ile namba ya LLC. Yeah, kwa hiyo ile ni kama social security number, inakuwa ni kama ya business yako. Kwa hiyo unaweza ukaapply pia tax na ukalipa tax pia. Kwa hiyo tuseme ukiapply tax ina maana unalipa tax. Yeah, sijui labda ndo hivyo vitambulisho, ndo hivyo hizo documents sijui, sababu nili apply kwanza hiyo kupata hiyo namba
Na wakakupa?
na wakanipa ya.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na ndio maana nilikuwa nimekuambia kwamba ni vizuri kwenda kuongea na wale watu ambao wana uelewa zaidi wakakusaidia nini cha kufanya, kwa sababu inafikia wakati unaweza ukaenda ukahoji mtu na akakupiga maiki usoni, damu inatoka.
Ndio. Ni kweli, yeah. Yeah.
Unaona? Polisi inafika pale au wanasheria wanafika pale, nini?
Ali
Wanafuatilia ulikuwa unafanya kitu ambacho labda kiko illegal.
illegal, yeah.
Unaenda unafungwa, unafanya nini?
Ni kweli, yeah.
Kwa kuepuka hayo yote ni vizuri kufuata zile zote step.
Yep.
Niseme tu nikutakie good luck kwa kila kitu unachokifanya, na nina imani kwamba vijana wanajifunza.
Asante.
Ni lazima wajifunze na usikate tamaa.
Yeah, ndo maana tuko hapa kwa sababu vijana ndo tunatakiwa tuwekee mkazo sana. Sasa hivi tuna watoto ama na mtoto anatamani kuja kuona baba alifanyaga nini. Unaona? Baba alifanyaga nini, baba alijifunza nini, ama alitaka mimi nijifunze nini kwake. Na mtoto wa kiume nahisi anatamani sana kuona vitu vingi sana kwangu. Yeah.
Sawa, asante sana bana, asante kabisa. Mungu akubariki.
Asante sana.
Tuko pamoja na mengine tutaendelea tu.
Asante sana, nikushukuru sana kwa kuwa.